Gachagua, you are the true opposition leader in Kenya. Ile kusema ukweli from the bottom of my heart. I didn't know that you can be in government and later you exit the way you exited, the way you were impeached, you got out of government and you come this dangerous to this government. Umepita kiwango ya Raila Odinga kwa mambo ya opposition. Hii mkutano peke yako umefanya hapa Githurai. Hii ya Jumapili umefanya hapa Githurai. Hiyo peke yake Gachagua State House watu hawalali. Eti ni nani mwizi? One term. Ruto ni mwizi? One term. Sijui nani muuaji? Ruto. One term. Sijui ni Gachagua. Do you know such statements zimeleta tension kwa serikali ya Ruto? Acha nikwambie leo hii mwenye ananisikiza na upate hii habari. Why all the time I say Raila Odinga is an intelligent politician? Raila knew akimwacha Gachagua kwa serikali ya Ruto, Raila hatapata nafasi. That's why Gachagua wakati alisema nimeweka mitego kila mahali, alikuwa anamaanisha Raila asipate penetration to that government. Na Raila knew this is the true politician, the true defender of William Ruto, the true defender of UDA, the true defender of Kenya Kwanza government. So Raila, because he's very intelligent, aliamuka akajua lazima niondoe Gachagua from this government ndio niweze kupata penetration. Mnanielewa wa Kenya? Uliona Raila aking'ang'ana na Moses Wetangula, ulimuona aking'ang'ana na ma-DVD, alijua hawa ni ma walkover. Ukisikia Gachagua wakati alikuwa kwa serikali akisema wao ile yeye ni yule chuma ya zamani, Raila knew this is where the problem is in William Ruto in terms of defense. So wacha niende niondoe huyu jamaa Gachagua ndio niweze kuingia kwa hii serikali vizuri. So Ruto, acha nikwambie Ruto, you are a smart politician, si ndio? Intelligent one, si ndio? Unaelewa siasa. Raila alikuja akakunyang'anya Gachagua. That is the point. Raila ndiye alikunyang'anya Gachagua bila wewe kujua. Kubali kuwa you messed up yourself. Raila alikunyang'anya Gachagua. Raila si mjinga. Na Gachagua ni mwerevu, sababu Raila aliona ile namba Gachagua anacheza kwa serikali yako ilikuwa ni namba muhimu. So for yeye kupenetrate kwa hiyo government lazima angeondoa Gachagua. Na wewe ukaangalia ukaanza kuclap. You cheered. So you lost your defender in your government. Now look, ile the degree of the lit fire Gachagua is doing from Mount Kenya. Si Ruto ukae mgenuine, utuambie sahi pesa ngapi umetumia tangu umeimpeach Rigathi Gachagua? Pesa ngapi umeenda nayo Mlima Kenya tangu umeimpeach Rigathi Gachagua? Politically you have lost to what degree? Be very sincere. When Gachagua is telling you he's gonna unseat you from power, not necessarily him to be the president, not necessarily them to be deputy president. They want to sacrifice. So long as they make you a one-term president, for them that's an achievement. I can tell you. It doesn't matter who is gonna lead this country, but not Ruto. That is the stand. That is the standing in any ground, sahi. Whether Mkikuyu akue in power or not, whether Mkikuyu apate deputy president position or not, whether Mkikuyu apate prime minister position or not, Kikuyus, their major aim today and now, Ruto, I can tell you, ni ung'atuke mamlakani kwanza. So they can easily make Matiang'i a president. They can easily make another person a president. But ukiondoka kwa mamlaka, that will be a big achievement for Kikuyus. So, and as a matter of fact, where in Kenya will you get about 5 million votes to replace the Kikuyu votes? Nowhere. That's why everybody is convinced that you are going home. With the true democracy, genuine voting, fair exercise, you will go home. Hata ukiiba huwezi fikisha namba za Wakikuyu. We are convinced. I'm not a Kikuyu, but I can tell you that. You messed yourself. And angalia, hata bila wewe kuamka bado ukalala. Justin Muturi, another competent guy. Ukaingizwa sijui na mashetani ukaanza kusema the Muturi is incompetent. You lost a potential guy. Ruto ukapoteza hii mzee Mithika Linturi. Haungempoteza?
Sasa umebaki na flower girls in government. Mr. Yes sir, yes sir in government. How will they defend your government? Karibuni hivi Raila atakuruka na watu wake. Who will stand to defend your government? Zero. So you have to go. Hii nayo unaenda. Hii nayo William unaenda nyumbani. William Ruto, IEBC haitakusaidia. Kwa nini? Ma-Gen Z wamepanga jinsi ya kuhandle story ya IEBC. Ni ile siwezi ongelelea hapa, lakini wamejipanga venye watafanya mambo ya IEBC. William Ruto, hutanunua Kalonzo Musyoka. You will not buy Kalonzo Musyoka. Afadhali kuprepare hiyo mapema ukajua. You will not. Because Kalonzo Musyoka will not take a risk of joining must go, of joining one term. Hiyo hata make your mistake. Because naye ataenda kufyekwa venye unafyekwa, mfagiliwe pamoja. He can't take a risk because he is able to read the mood of the country. William Ruto, vijana kama Ndindi Nyoro wenye wako na face ya uongozi washa kutoka. Ile timu iko na wewe imekuwa perceived ni wash wash. Vijana hawana mwelekeo na hawana future. Hiyo ndio the public perception about UDA and the Kenya Kwanza government. Madealers in your government hawatakusaidia. The face of your government, people like Justin Muturi, you said they are incompetent. Do you know they are competent somewhere? In your government, they were incompetent. There are some people who have embraced them to be competent. So wameunganisha now the competent Justin Muturi and the rest. They are going to form the government. Ruto, I'm shocked. The team yenye iko hapa nje, yenye that is building up, ni timu unamjua kina these old politicians wenye wameona kuwa vijana wameharibu taifa kwa uongozi. In other way round, timu yako kwa serikali ni ya maboys and the girls. That is why umeanza kuona akina Charity Ngilu wameanza kureservice, kina Kivutha Kibwana, akina Nuhu Wekesa, akina Kipruto Arap Kirwa, akina huyu Mithika Linturi, huyo ulifukuza mzee. Najua nashindwa kuelewa. Ulifukuza mzee Mithika Linturi, ukafukuza Justin Muturi, ukafukuza mzee Rigathi Gachagua, ukafukuza brilliant mind like Ndindi Nyoro. Ni nani ulibakisha kwa serikali? Ni Osoro? Ni Sudi? Is that the face we can respect as a country? Is that the face of the country Kenya? Hata venye unaniona hivi as a young man, I can guess that those are not serious leaders of this country. The team yenye inaendelea kubuild up hapa, hata ukiniconvince kuna venye utafanya, hakuna venye utafanya Ruto. Hii kitu Kenyans are united. Huyu kijana ya Jomo, huyu Uhuru Kenyatta si mtu wa kudharauliwa. Alikukubalia tu, acha niachie huyu mjamaa tuone venye atang'ang'ana na serikali. Imekulemea. Imekulemea. Kama umeshindwa, dalili ziko kuwa umeshindwa kuhandle Raila Odinga. Umeshindwa. That's why wale my experts in your government are complaining. Wewe unaona Sifuna anatukana experts in your government. Unaona ni kama anawatusi. Nani amekuambia hivyo? Hiyo ni sign ya kujiondoa. Hivyo ndio siasa iko. Sifuna will criticize this name, these experts. Wataanza kuraise alarm ukafikiria ni kama Sifuna ndiye anawa. Hiyo siasa imepangwa venye watu wataondoka na wanaenda. Kubali, hata Mungu kama amekusaidia umeserve as one term president, kama utaserve hiyo one term, sababu nimeona kila mtu amekubali one term, one term. Sasa hakuna mtu atakuimpeach hapa katikati. Isha confirmiwa wewe ni one term. So vumilia upate hizo baraka za one term. Hiyo biashara nyingine achia watu wanazaendesha hii taifa. Na wacha nikwambie, kuna watu uliumiza wakati ulikuwa UDA, ukawaonyesha madharau, ukawalenga, ukawaenjoy, wengine wakapoteza mali zao sababu walikuaminia na bottom up. Lakini hizo kilio zao ndio saizi zinakuangamiza William. So kubali, you can't make it to a second term as a president. Mimi.